TZ, usisahau kusubscribe.
Watu waliopoteza wapendwa wao Oktoba 29 ni watu muhimu sana kwenye maridhiano. Kwa nini nasema kwamba ni watu muhimu sana kwenye maridhiano? Kwa sababu kuu moja. Cha kwanza, maisha hayana mbadala. Kitu cha pili ni kwamba niliwahi kusikia moja kati ya speech ya Keinan Kiongozi, katibu mwenezi wa chama cha CCM, akisema kwamba moja kati ya mpango wa Mheshimiwa Rais ni kutoa mkono wa pole kwa wale wote ambao walipoteza wapendwa wao Oktoba 29. Lakini pia ukiangalia kuna vijana ambao walipata ulemavu mpaka sasa hivi wanashindwa kufanya movement zao. Na ikumbuke kwamba machafuko yale au matokeo yale machafuko yaliyotokea yaliyoleta vifo vya watu, yaliyoleta vijana kuwa walemavu, yaliyoleta hasara kubwa kwenye masuala mazima ya kitaifa, miundombinu ya taifa na uchumi mzima wa taifa, hayakuchagua kabila, rangi, chama. Kuna watu wa CCM ambao wameumia, kuna watu wa Chadema ambao wameumia, kuna watu ambao hawana vyama ambao waliumia, kuna watu ambao hawana vyama walipoteza ndugu zao. Kwa hiyo hayo ndio madhara ya vurugu, kwamba vurugu inakuwa haichagui mtu fulani au mtu fulani. Hivyo basi hao ndio watu muhimu. Watu ambao mliharibiwa biashara zenu sijawasahau, na watu ambao mlipata hasara kubwa, lakini nimewapa priority hawa watu ambao kipaumbele hawa watu ambao walipoteza ndugu zao, wapendwa wao, kwa sababu maisha kama nilivyosema hayana mbadala. Na ikumbukwe kwamba serikali haikukusudia kumuua mtu. Mheshimiwa Rais hana roho ya kufurahia kifo cha raia wake. Serikali haina uwezo wa kufurahia kifo cha raia wake hata mmoja. Kila Mtanzania ana thamani. Kwa maneno ya Mheshimiwa Rais siku ya jana amezungumza na akasema kwamba hii nchi ni ya kwetu sote, na kwa jinsi gani ambavyo nchi hali tuliyopitia, ukimwona kiongozi anakataa maridhiano au anatoa masharti magumu, halitakii mema taifa letu. Huu ni muda wa kuliponya taifa. Mheshimiwa Rais ana lengo la kuiponya taifa, na ndiyo maana anahitaji kuliponya taifa kwa njia ya maridhiano kwa watu wote, raia pamoja na vyama vyote vya siasa. Kama mnaona ni kama vile anatumia ile masuala mazima ya kidemokrasia kuongea na nyie kwa upole na moja mbili tatu. Kuna viongozi wengine ambao wangeweza hata kuwatimua wapinzani kwa nguvu alionao rais, ndo amiri jeshi mkuu. Kuna viongozi wengine wangeweza hata kutumia nguvu za kibabe, lakini kwa sababu ana utu na ana moyo wa nyama na ana lengo la kuliponya taifa, ndio maana kama vile yupo anatoa maelekezo kidemokrasia katika hali ya upole na njia nzuri. Kuna watu sasa wana take advantage kwa moyo walionao wa kidemokrasia, kwa moyo walionao wa upole kuja kusema kwamba tulijenge taifa kwa umoja. Wao wanaweka masharti yao, wewe unamwekea masharti rais wewe kama